Wewe sasa kwa maana ya Kidunda champion, kuna ile kauli wanasema mtu chuma
Mtu fundi, mtu kazi.
mtu kazi. Maandalizi yakoje kuelekea pambano hilo?
Na mimi nashukuru mpaka sasa hivi niko vizuri kwa sababu mazoezi niliyofanya na afya iko vizuri, basi nashukuru Mwenyezi Mungu niko safi.
Katompa anakuja kesho, rafiki yangu. Ulimtazama wakati anacheza na Dullah Mbabe, mapungufu yake umeyatazama kwa kiasi kikubwa na umeanza kuyafanyia kazi.
Yes, tuliangalia mapungufu yake tukiwa na makocha basi na tuliyafanyia kazi.
Wakati unaambiwa unaenda kucheza na Katompa, na Katompa huyo umetoka kumwangalia akimpiga Dullah Mbabe, wewe ulivyoambiwa, ulianza wewe kutoa mawazo ya kutaka kucheza naye ama uongozi wako ndio ulianza kuambia bwana unaenda kucheza na mtu?
Mara nyingi sana unajua wanaangalia kwamba mimi niko vipi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba yule ni size yangu na naweza kumkabili vipi. Kwa sababu tumpe chance, kwa sababu yake mimi kila siku nasema kwamba nataka mabondia ambao wakali. Sitaki bondia kwamba tunababisha baisha kama ukiangalia Tanzania nishawapiga mabondia wengi KO. Sasa naona haina jinsi, bora tuwatake unaowaita kwamba wao ni wakali.
Na pambano hilo ukilitazama tu linaweza likawa ni moja ya pambano kubwa kati ya mapambano yote uliyowahi kuyacheza huko nyuma.
Mimi naweza nikasema kwamba mimi pambano lolote kwangu mimi naona kubwa. Yaani siwezi nikadharau pambano. Pambano lolote naona kubwa, ila sasa nawaambia Watanzania waje kuona ufundi na ujuzi wa ngumi ndio mimi.
Kocha Ngumi, karibu sana mzee wangu.
Naam, asante sana.
Maandalizi ya kijana wako yakoje na kuelekea pambano hili? Ametoka amacha Katompa kama ambavyo katoka Selemani Kidunda amacha, itakuwa ni bato kweli.
Ni sahihi sana kwa sababu Katompa ni boksa mzuri na Kidunda ni boksa mzuri, kwa sababu mfano sisi tumetokea kwenye amacha. Amacha kuna wachezaji wazuri sana kuliko mtu anavyofikiria. Alafu sasa sisi hatubabaiki kwa sababu mfano mimi mwenyewe kocha ni Olimpiki. Sasa asioni maajabu na shangazwi na maajabu. Kidunda naye ni Olimpiki na tumetoka mashindano makubwa ya dunia ya sizimu ya majeshi ambayo Kidunda alikutana na maboksa mbalimbali tulipokuwa China 2019 alikuwa China. Kwa hiyo Kidunda alikuwa ni bingwa, alipigana baadaye akawa katika mashindano ya dunia alikuwa ni mtu wa tano. Kwa hiyo ina maana Katompa sisi hatatushinda kwanza. Alafu ina maana kila anapokuja ndivyo tutakavyompiga. Kwa sababu huwezi kumjua boksa mzuri mpaka kukutana na boksa mzuri. Na tunafurahi kwamba kukutana na boksa wa nje kwa sababu yeye ana mafundi yake na sisi tuna mafundi yetu. Lakini siku zote nabii akubariki kwao. Na kwa sababu Kidunda watu wengine wanapomuona kama vile kwenye pro wanamuona kama mgeni. Kidunda sio boksa mgeni. Kidunda ni boksa mkongwe kwenye amacha wanamjua, duniani wanamjua.
Yeah, hakika.
Sasa huyu Katompa ni mtu wa kawaida tu. Kwamba tutacheza naye na watu wote watafurahi kwamba kweli Kidunda anajua ngumi. Lakini sasa hivi Kidunda mnampa maboksa wengine wa Tanzania, kwa sababu wale wa Tanzania wengi wanamjua Kidunda yuko vipi. Lakini huyo mgeni anakuja atamjua Kidunda yuko vipi na ataona mchezo. Kila raundi sisi tutakuwa tunabadilika. Kila anapokuja ndivyo tutakavyompiga.
Umemtazama sasa Katompa wakati anacheza na Dullah Mbabe, wewe ulivyokuwa unamwangalia, ana mapungufu ambayo umeyafanyia kazi?
Kila binadamu ana mapungufu. Sisi tuna mapungufu yetu, na maana kocha wa Katompa ametazama mapungufu yetu. Na mimi nimetazama pia mapungufu ya Katompa. Kwa hiyo Katompa kwenye mapungufu yake ndipo tutakapompigia. Na kila raundi tunapocheza nitakuwa nambadilisha Kidunda, utaona tu jinsi game inavyobadilika. Naamini kwamba tutafanya vizuri sana.
Kidunda umecheza mapambano mengi na mapambano yote uliocheza kwenye pro huku yote umeshinda kwa KO na TKO.
Yeah.
Unaenda kwenye pambano hili ambalo ni gumu, watu wanalitazama kwa sababu Katompa kashaweka uimara wake ndani ya nchi ya Tanzania. Hili nalo unaweza kwenda kulimaliza kwa TKO ama KO.
Unajua mara nyingi sana tuseme KO inakuja automatic kutokana na mpinzani anapokuja. Ndio maana mimi katika usemi wangu mwingi sana sometimes naweza nikamwambia bondia nikiona mchezo wake tu naambia kwamba wewe nakupiga ninavyotaka mimi, na akaja mwingine nikamwambia ndakupiga jinsi unavyokuja ndio ninavyokupiga. Sasa Katompa tutampiga jinsi anavyokuja. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba naweza nikampiga KO. KO inatokea automatic tukiwa pale.
Inatokea automatic. Na mapambano yote uliocheza umeshinda kwa KO na TKO, umesema hivyo.
Yes.
Na umecheza mapambano mangapi kwenye pro?
Mimi mpaka sasa hivi nimecheza mapambano yalikuwa 8, mengine hajaingizwa, lakini sasa hivi katika boxing record yangu yako 7 ambayo yote nimeshinda KO.
8. Sasa katika pambano lako la 8 ambalo unaenda kucheza ambalo lipo kwenye box rec, ndilo ambalo linaweza ikawa ni la raundi nyingi zaidi kuliko ambao umeshawahi kucheza.
Mimi mapambano yote nilikuwa nacheza raundi nyingi, ila sema yalikuwa yanaisha kabla raundi Hazijafika kwa sababu pambano kucheza raundi 10 yalikuwa mengi, ila sema napiga raundi ya kwanza, raundi ya pili, walikuwa wajitahidi sana, huyu wa mwisho alijitahidi sana akafika raundi ya 8.
Kabla round, yani unamaliza mapema. We raundi ya 5 ya 3 shaua. Ya 8.
Yeah.
Kwa hili nalo linaweza likatokea lolote, tusubiri tu tuone.
Yaani ndio nakwambia kwamba ajavyo ndivyo nimpokeavyo, kwamba atapocheza yeye waga mara nyingi sana watu wanapata tabu kuangalia mechi zangu nacheza tofauti tofauti. Ndio nasema ajavyo ndio ninapompokea.
Ticha, unapokuwa unaenda kwenye pambano kubwa kama hili, maandalizi huwa mengi zaidi. Na licha tu ya maandalizi kuwa mengi, huwa kuna kambi mnaziweka. Maandalizi ya Selemani Kidunda na hata wachezaji wengine kutoka jeshini ambao wanaenda kucheza kwenye pambano hili. Mmekaa kambi kwa muda gani na mazoezi yako wapi?
Sisi siku zote kwanza tupo kambini. Sisi ni wanajeshi, shughuli zetu sisi ni kupigana tu.
Siku zote yani.
Kwa hiyo siku zote sisi tupo kambini. Sema madamu tupo kambini sasa, kama sasa hivi na task fulani, kwa hiyo tunazidisha au kuweka uimara wa kambi. Kwamba ilikuwa tunafanya labda mazoezi mara mbili, tunafanya mazoezi mara tatu. Sisi tunaweza kufanya mazoezi mpaka mara 4 kwa siku.
Kwa siku.
Unadepend kwa sasa hivi mazoezi gani? Kuna mazoezi wakati mkaongea ni mazoezi. Unacheza na akili ya mchezaji. Nikifanya hivi utakuwa ufanye hivi. Nikifanya hivi utakuwa ufanye hivi. Kwa hiyo kuna mazoezi mengi tu kumfanyia mchezaji kwamba akaweza kufanya vizuri. Na mtu pia anaweza kukaa tu kwamba hivi, mfano mchezaji akiwa ananyoosha mkono hivi atakuwa upige wapi? Kwa hiyo ina maana kuna makocha wengine mtu anaweza kwamba hivi mpaka amuone mimi mfano mchezaji kila anapocheza nikimwangalia naambia huyu anapokuja sasa hivi mchezee hivi. Na mtu mwingine anaweza kuona kama vile unarudi nyuma akajua kama unamuogopa, umuogopi. Zile techniques za kufanya kama aje.
Kuna wakati pambano anaenda kucheza Anthony Joshua na Tyson Fury na Deontay Wilder, kuna mabadiliko yaliweza kufanyika kwa upande wa Tyson Fury hadi aina ya vyakula. Mimi nataka kuuliza tu kwa mabondia wa Kitanzania, nyinyi makocha huwa mnawabadilishia aina ya chakula ambacho wanakula mabondia kabla pambano?
Ni sawa sawa, ni hivi ni kwamba mimi nyumbani kwetu nishazoea kula ugali wa muogo. Alafu leo hii kwamba nakwenda sehemu nyingine ukianza kunipa labda mseto naweza nikaarisha. Lakini nipe chakula kile ambacho nimekizoea siku zote niko vizuri ili niweze kupambana. Ambacho chakula hiki kila niko sawa sawa. Sasa leo hii mimi wewe kunipa makoroni ambaye sijai kula hata siku moja. Kwa hiyo mtu mpe chakula kulingana na dozi unaompa, na mpe chakula kile mtu anachokipenda. Maana kuna vitu viwili. Kuna mtu anakula chakula anapokiona na mtu mwingine anakula chakula anachopanga vile anataka chakula fulani. Sasa sisi tunakula chakula kile mchezaji anachokipenda. Na kuna vyakula vingine ukila mchezaji anaweza kupanda weight sana. Lakini mchezaji unampa chakula kulingana na kile hii chakula hiki nakula ili mchezaji aweze kushiba awe na nguvu, kwa sababu kuna vyakula vingine ukila sehemu nyingine ukipimwa vinaonekana vina madawa kama nguvu. Havitakiwi. Watu kwa chakula kile ambacho natural ambacho kiko vizuri ili mchezaji awe na nguvu vizuri ili aweze kufanya vizuri. Lakini hakuna chakula kingine ambacho unachompa cha ajabu, hakuna.
Na Selemani Kidunda, sasa turudi kwako tena. Pambano hili unacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Wengi tunatamani kuona mabondia yetu akienda international zaidi, wanaenda kucheza mapambano nje huko, wapate mataji ama wapate mikanda warudi. Wewe mipango ikoje?
Mimi sasa hivi mipango yangu mingi sana angalia mabondia ambao wa nje, aidha nitoke au aidha wao waje hapa.
Au waje?
Hiyo ndio kitu ambacho kwamba kinachangia sasa hivi nipate vitu kama hivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia na tukafika tunapotaka sisi, kwa sababu siku zote tunaambiwa kwamba ucheze kitu chenye malengo, kwamba sisi sasa hivi tunaangalia mikanda mikubwa ambao kwamba tuishindanie, tuilete Tanzania, tuijengeshe nchi yetu sifa.
Na toka uanze kucheza kwenye ngazi ya pro, hujawahi kwenda kucheza nje maana yake.
Bado yes, sijawahi kutoka nje, toka niingie katika profession.
Yote umecheza nyumbani. Mwakani tunaweza tukaona kitu kama hicho kwa sababu mwaka ndo unaenda kuvuka.
Kweli Mwenyezi Mungu ajalie tupate hizo nafasi tufanye vizuri.
Na ahadi yako na matamanio yako zaidi kwa mabondia wa Tanzania kwenye renki ambao uko nao unacheza uzito mmoja, kwa maana yake kina Dullah Mbabe, kina Twaha Kiduku, kina Itaba, bado unatamani kwenda kucheza nao?
Mimi sasa hivi nachondoana, nimekuambia nimeingia naangalia mbele. Sitaki kwanza niangalie sana nyumbani. Kwamba sasa hivi sisi tunachoangalia mabondia wa kigeni, kwamba kitu ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo najitahidi sana nikutane na mapromota wangu watutafutie mabondia mbele tujenge sifa. Kwa sababu kama hivi asiona nishatoka nyumbani, nishapigana mabondia wote wa nyumbani. Watu wasema huyu anataka mabondia wa nyumbani tu. Sasa hivi tunaangalia mabondia kutoka nje. Na nje wanitafutie wakali, sio waletee bondia ili mradi.
Wewe ni shabiki wa bondia gani nje?
Ambayo unasema sasa hiki kweli chuma na ndicho ambacho nakiangalia mara nyingi hata kifanya mazoezi.
Mimi baada ya kutoka Mayweather sasa hivi nimekuja mtu anaitwa Canelo. Yule jamaa ndo namfuatilia.
Canelo ndio ambao unamwangalia vizuri na kweli yule mtu sababu ya aina ya uchezaji wake pia.
Yeah. Yule jini.
Kuna mabondia, kuna aina ya aina ya upiganaji kocha, tunashindwa kuona kwa mabondia wetu. Kamzungumzia Canelo Alvarez ambaye ni bondia mwenye uwezo mkubwa saizi ulimwenguni. Kuna vitu ambavyo wao wanavifanya tukiviangalia, lakini tukija kuangalia kwa mabondia yetu wazawa hawavifanyi kama vitu vile. Tunakosa sababu gani hasa ambazo kwa kuwatengeneza waweze kucheza zile kama combination, aina ya kupiga combination, hata jab ambazo zinakuwa zinapigwa tofauti na za wenzetu.
Kitu kimoja ni kwamba kuna vitu watakao vifaa. Unajua kama tukipata vifaa na watu wenzetu wako juu zaidi. Lakini pia uwezo kumuona yuko juu wa kumuona hivi. Lakini mkikutana unashangaa kumbe ni wa kawaida tu.
Kumbe ni vile vile tu.
Yaani mfano mmoja mtu kwenye TV unaweza kumuona mtu mkubwa, lakini ukutana naye hivi, mbona mtu mwenyewe kumbe ndio huyu? Lakini sisi tulikuwa tukicheza huko, ulikuwa unasema boxer fulani ukimsikia unamuogopa, lakini mkikutana ni wa kawaida tu. Sasa leo hii sasa hivi mfano Mtanzania unamuona hapa kina nje unamshangaa, kumbe Mtanzania ni mzuri. Mtanzania mzuri. Ndio maana nikasema hivi nabii akubariki kwao. Sisi hapo tunatuona kama vile utuelewi, lakini baadaye utatuelewa. Wakati wewe unasema mimi sikuelewi na mimi nasema sikuelewi, labda unakuta muelewani. Lakini naamini kwamba kesho ushokuta utashangaa kumbe Kidunda yule ndio huyu. Kwa hiyo Kidunda mwache vile tulipopa magemu ya mbele ndio mtaona Kidunda ni hatari.
Kwa kumalizia, Kidunda, ongea na Watanzania, kamera yako ile pale, waambie chochote kuelekea pambano lako la tarehe 26.
Mimi sina mengi ya kuongea zaidi tu kuambia Watanzania wenzangu tuje kushirikiana hapa. Najua kwa sababu nikipigwa mimi Mtanzania ndio amepigwa Watanzania wenzangu wote. Kwa hiyo cha msingi tuje kusapotiana, na mimi kwamba nataka nifanye kitu ambacho wewe Mtanzania ukiona ufurahi. Karibuni sana tarehe 26 Ubungo Plaza, mje kunisupport Watanzania wenzangu.